Anaishi na wewe kimwili tu, atafanya nini? Ushampotezea time yake, lakini kihisia, wewe mke wangu nikubusu, nikumbatie basi, ataki bwana, niachie. Unaona ana haraka, kashakukifu. Lakini kuna mjinga mjinga nje, mchafu tu, sio smart kama wewe, anapewa kila kitu, anakumbatiwa na majasho yake, pengine ndo muuza nyanya nyanya, muuza mikaa mikaa, muuza genge genge tu, lakini mke wako hapo ndo amekufa, amekwisha, ameoza. Ni matatizo ya wanawake milankoli. Basi huyu mwanamke akasema, mpaka nitakufa huyu mwanaume sitomwambia siri hii, akamfichia siri hii. Lakini yule mtu wa nje anamweleza kila siri, na huyu bwana anaenda nyumba ya ibada kumshukuru Allah, anaenda kumtukuza Allah. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Mimi kanipa kila kitu. Usafiri ndo huu, na gari mbili tatu, gari zimejaa mashallah, nazo nyumba mjini hapa. Kwa nini sitoe sadaka? Kama ni kazi, kazi yangu inaendelea. Matunda ya dunia ni watoto. Watoto hawa, angalia huyu wa kwanza mkubwa kuliko mimi, kumbe sio mtoto wake maskini, ni mtoto wa mteja. Na hapa Dar es Salaam mengi yamejaa, watu wengi wamechanganyiwa sana watoto.